Nataka niwaambie viongozi wa Tanzania. Kama mpira inauma hivi, vipi kuhusu mtu aliyotekewa ndugu yake na vyombo vya ulinzi na usalama haifanyi kazi yoyote? Yaani ni sawa na polisi hata hawafanani na migambo, kwa sababu mgambo ukituma aende mahali kumkamata mtu ataenda either afe yeye au amlete mtu. Lakini imagine nchi yetu ina PC, ina sijui IGP, ina sijui nani, ina sijui DCI, sijui. Lakini mtu anaweza kutekwa kwenye nyumba yake kama Mdude akapotea mazima na asijulikana alipo, alafu kaambiwa ni watu wasiojulikana. Ni watu wasiojulikana. Hii nchi ngumu ndugu zangu. Alafu kuna huyu Polepole ni kiongozi mkubwa mwandamizi wa taifa letu, naye yani ametekwa mazima na ameondoka. Hakuna sehemu yoyote unaenda kudai, aibu. Hapo wanakuja kudai mpira, wamevimba. Wamevimba. Wanataka penalti. Na leo hawana ile kauli ya kusema ni mabeberu, kwa sababu yule mtu ni mweusi ti. Yule mtu ni mweusi pa. Huwezi sema. Huwezi sema yule mtu ni beberu sijui ni nini. Yule mtu, unajua Tanzania tunakataa ubaguzi, lakini hawa political mafias wana ubaguzi. Yaani ukishatetea tu, ukisema kitu kilicho kinyume chao, hata utapewa ubaguzi wa aina yote. So mi niseme ndugu zangu kwamba watu wamevimba. Wamevimba. Nimekuja nimewapita wazee fulani hivi maeneo ya Kenny Garden Arusha, nikamwambia bana, wakuu salama, wanazungumzia mambo ya mpira, wanapiga viatu rangi. Nikamwambia sasa ndugu zangu, imekuwaje jana mpira bana? Maana mimi sikuangalia kwa sababu sinajua, najua ni ya CCM haya. Ni washabiki kindakindaki wa mbunge wa hapa Arusha mjini. Sasa ikakuta, nikamwambia imekuwaje jana? Akasema bana, yule refa si ametuonea bana, unajua yule refa, yani yule refa ni mshenzi sana. Nikamwambia ni kweli. Yani ni wakanionyesha zile clip na nini na nini, unajua mimi sio mshabiki wa mpira. Kwa hata sijui penalti natakiwa itolewe kwa njia gani, yani sijui hizo vitu vya mpira. Sasa bwana, sasa wakaniambia bana, huyu, hawa wajinga hawa, unajua nini, sijui hapa ilitakiwa. Nikaangalia zile video nikamaliza, nikamwambia, inauma. Wakasema ndio inauma. Nikamwambia sasa, kama mpira tu inauma hivi, vipi kuhusu hawa watu kupotea na wasijulikane walipo, vyombo vya ulinzi na usalama zipo na watu wamepotea ndio, lakini pia kwenye uchaguzi kuna watu wamekufa, watu kudhulumiwa ardhi zao, kwa maana Ngorongoro, Loliondo na Mbarali, Kia, watu wametimuliwa na nini. Vipi kuhusu hii? Hii sina yenyewe si ni dhuluma, ni dhuluma hivi hivi. Akasema sasa nyie ndio wajinga hawa. Hawa nyie ndio wajinga hawa, mnashirikiana na, yani hawajibu hoja, mnashirikiana na madalali, wao sijui na nini na mabeberu. Sasa ndugu yangu, wazee wangu hawa, yani hapo ndio tunawezana vizuri sana. Sasa bwana, sasa kwa kweli hiyo mpira imeleta hisia. Mimi sijawahi kuzungumzia mambo ya mpira, lakini imeleta hisia haswa. Hisia, unajua hisia imeleta hisia kweli, lakini wapigania haki wamechukua kwa mtazamo tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Wamechukua kwa mtazamo tofauti kabisa. Watu wanachukua kwa mtazamo tofauti Na wamesema watu wanajaribu sasa kusema bwana, kama unahitaji haki kama mnavyovimba kudai kutaka haki ya mpira, basi haki itendeke kwa watu waliotekwa. Rudisheni watu waliotekwa, kina Humphrey Polepole, waliomuua Ali Kibao, walio. Hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo ni kama vibaka. Utawala unaonekana tu pale kwa wakosoaji wanaokosoa serikali, lakini mtu wa system wa serikali au wa CCM akifanya madhambi ya kutisha mnamwacha kwa sababu kuna labda iko kwenye anatetea maslahi yenu. Hiyo ni mbaya. Na hii mpira imeonyesha kwamba watu wanatakiwa kupata haki. Sasa haki iwepo kila mahali. Iwepo kila mahali. Iwepo kila mahali. Mimi nasisitiza wale watu waliosema kwamba tukiteka watu msiwatafute. Mimi kila siku huwa nawakumbusha hilo neno. Wale watu waliosema kwamba wameua sana 2020, mwatafute, mnawafahamu. Na alikuwa mteule wa rais anazungumza, alikuwa mkuu wa wilaya Longido. So mimi nataka tu niseme kwamba haya mambo haya, huwezi kusema haki kwenye mpira ya miguu ukaacha kuzungumza haki ya mtu kupoteza uhai, ukaacha kuzungumzia haki ya mtu kuishi, ukaacha kuzungumza haki ya mtu kurudishwa kuishi na familia yake, yani ile kutekwa mtu na kupotea mazima, alafu hakuna hata siku moja hao watawala wanakemea utekaji. Wewe. Yani kuna sehemu, yani hii ni mobu kabisa, yani hii ni company moja bwana. Hiyo ni system. Utekaji. Yani sasa hivi ni bora umzungumzie Samia hadharani na usungumzie sijui nani ndani ya nchi, lakini na usungumzie kwa namna utakavyozungumza, lakini sio kuzungumzia kugusa watekaji. Hey, hey. Hey, baba, hey, baba, hey, baba, kesho utapatikana Duluti, kesho utapatikana kule ziwani, kesho utapatikana kokote, kesho utapotezwa na wasiojulikana. Hawana vitambulisho, hawana namba, ila wana bunduki na magari. Wana confidence ya kushusha watu kwenye basi, kutesa na kuua na kutupa uninio. Wewe utajiuliza ni nani mwenye nguvu hiyo ndani ya nchi.
Ya, asante sana. Huo ni Masai Leposa akizungumzia kuhusiana na mpira ambayo iliweza kuchezwa hapo jana kati ya Morocco na Tanzania, ambapo Morocco iliweza kutoa ushindi, ambapo walisema kwamba ilikuwa haramu. Na anajaribu tu kulinganisha siasa na mpira akisema kwamba kama mpira ndio inauma hivi, je, siasa sana sana kwa wale ambao familia yao iliweza kutekwa wanasikiaje kama mpira ndio watu wanaweza kuumia ama wanahisi jinsi wanavyohisi baada ya kushindwa pale jana ama kuharamiwa pale jana, ambapo wengi wanazungumzia jambo hilo la tokeo ambalo liliweza kutokea hapo jana. Na sasa hivi wengi wanasema kwamba nchi ya Tanzania waliweza kuishabikia kwa sana, lakini kutokana na jinsi refari walivyofanya kazi yao haikuwa jambo ya sawa. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Leposa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Asante sana.